Moto huo umetia hofu wakazi huku idadi kubwa ya wanyamapori wakikosa makao na lishe. Mwanahabari wetu Martin Munene sasa anazungumza na afisa mkuu wa hifadhi ya Central Highland David Muigai kuhusiana na mkasa huo.
Naam, asante sana. Na kutoka kaunti ya Nyeri kumekuwa na suala hili la moto, na leo tunazungumza na mtu ambaye amesimamia eneo hili kwa masuala ya misitu ili tuweze kujua haswa moto huu umefika vipi ama umefika wapi, pia tujue hasara ambayo imetokana na moto huu iko vipi, na labda kama moto huu umezimika ama namna gani. Karibu sana. Kwa kifupi tujitambulishe na utueleze hali ikoje katika misitu hii ya Mlima Kenya kwa sasa.
Kwa jina naitwa Muigai Ngumi na ningetaka kuwajulisha kwamba wakati huu ni wakati wa kiangazi, na wakati wa kiangazi kila wakati huwa kuna mioto ndani ya misitu, lakini hii misitu ya wakati, lakini huu moto wakati huu umekuwa mkali, sababu huu moto unashambulia huko national parks na pia unashambulia misitu ya serikali eneo hili. Imeshambulia huko Mount Kenya, inashambulia kule Aberdares, lakini tuko chonjo na tunapambana na hii mioto kweli kweli. Tumeungana na watu wengi, sio Kenya Forest Service peke yake ambayo inafanya hii kazi, pia kuna Kenya Wildlife Service, kuna communities ambao wamezingira hizi forests, kuna development partners, kuna Rhino Ark, kuna Mount Kenya Trust. Na tumejaribu right now as I talk with you, kuna watu ambao wako on fire sites. Kuna watu ambao wanachapa huu moto kutoka juu kutumia maji kurushia hii moto maji ili ambayo iko sehemu ambazo watu hawezi fika. Na ni vile ningetaka kuassure, vile nataka kukuhakikisha this fire has been properly taken care of. Na tumeizuia hii fire kuingia kwa bamboo zone, tumezuia hizi fires kuingia kwa misitu yetu. Kule imeshambulia tu ni majani majani na bushes zile ambazo ziko huko juu. Lakini tuna estimate kwa wakati huu about 20 to 30% ya vegetation ambayo iko huko national parks, hiyo tayari imeshaungua. Kutoka kwa misitu tunaweza kuestimate kama 2,000, no, 200 au 300 hectares zimeungua, lakini it is mainly bushes and grasses.
Na labda nikuulize kwa mambo ya hasara, labda kumekuwa na maafa, kuna watu ambao wameumia ama wamejeruhiwa, wanyama wako hali gani? Kwa kifupi sana.
Nao hatuna maafa kwa wananchi, kwa people, kwa wanadamu, lakini kwa animals hatuwezi jua kwa sababu kuna zile animals kubwa zinatoroka moto, lakini zile ndogo ndogo kama kombe, kama nyoka, kama snails, hizo ni obviously zinaungua because they cannot run away from the fire, haziwezi toroka moto. Na hasara iko in terms ya environment, hasara tayari iko. In firefighting tunasema moto mzuri ni ule tu ambao haujaanza. Moto ukianza tu hasara tayari kimazingira.
Na tukimalizia labda moto huu unaona utazimika lini kabisa, na labda shughuli hii itaisha lini?
Na huu moto, kile kiangazi cha moto, wakati wa moto, the fire season ingali iko na hatujui itakwisha lini, lakini tunaomba Mungu mvua inyeshe. Mvua ikinyesha, that will be the end of the story, na inyeshe mvua nzuri. Already tumepata mvua hapa na pale, lakini hiyo mvua haitoshi kwa sababu kukinyesha mvua leo halafu we stay for 3-4 days bila mvua ingine, ile fire season pia inarudi, the fire danger pia inarudi. So until the chief conservator of forest a call off the fire season, hatuwezi acha kuwa waangalifu na kulinda misitu kikamilifu, tuhakikishe mioto haitatokea.
Naam, asante sana.
Yeah. Thank you very much.
Haya, hivyo ndivyo hali ilivyo katika misitu hii ama katika eneo hili. Moto umekuwa ukiendelea, lakini niseme kwamba si moto ambao uko sehemu moja, ni mioto ambayo iko katika sehemu mbalimbali katika misitu hii, msitu wa ama mlima wa Mount Kenya na pia katika mlima wa Aberdares. Pia pale katika misitu ile unakuta kuna moto ambayo ama mioto ambayo inaendelea katika sehemu mbalimbali.